Tumaini lililo kuu kwa ajili ya ulimwengu, na bado ni tumaini la Afrika, ni ujio wa Yesu Kristo. Yeye ndiye anayekwenda kutatua matatizo ya ulimwengu wetu. Je, umebarikiwa na programu hizi mpaka sasa? Hata nyimbo zinatia moyo, zinainua. Na niliguswa sana na watoto ambao wameimba leo. Nadhani watoto hawa katika umri huu mdogo wanajifunza kuwa wa mashahidi kwa ajili ya Yesu Kristo. Wanajaza bongo zao kwa neno la Mungu. Wanajenga hamu ya kiroho, ya ladha ya mambo ya kiroho. Hivyo nataka niwapongeze viongozi wa watoto kwa kuwekeza ndani ya watoto ukweli juu ya Mungu ndani yao. Tumekuwa tukipokea taarifa kutoka pahali mbalimbali katika Afrika, taarifa kutoka Uganda juu ya kile Mungu anachokifanya kule, na tunashukuru kwamba mwenyekiti wa Union ya Uganda yuko pamoja nasi. Kabla ameniambia juu ya ubatizo unaoendelea kule Uganda. Hebu tafadhali kwa ajili ya kusalimia Uganda punga mkono. Hawa ndugu wanasalimia watu wako kule Uganda na Tanzania. Je, hamjafurahia nyimbo kutoka kwa kwaya ya Tanzania? Bwana asifiwe. Ile kwaya kutoka Tanzania. Kila moja ya kwaya zimebariki mioyo yetu. Na taarifa kutoka Rwanda, jinsi Mungu anavyofanya kazi, na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mungu anatenda kazi pale kwa namna ya nguvu sana. Na kwa kweli katika sehemu zote za mashariki na magharibi ya Kenya, kule Somalia na Sudan, Burundi. Unajua tuna tafsiri katika lugha kuu sita. Napenda nishukuru watafsiri wetu. Unajua mchungaji Mark anavyozungumza kwa kasi. Nimekuwa nikikutana na wakalimani siku chache zilizopita. Tumekuwa tukiomba kila siku mimi na wao. Nisema kwamba nilipokuwa kijana nilikuwa nanena kwa kasi zaidi. Na maana wakati mwingine wananiambia mchungaji Mark, punguza kasi kidogo, kwa sababu kutafsiri sambamba ni tofauti na kutafsiri mtu ukiwa umesimama nawe katika jukwaa. Ungeniona miaka 50 iliyopita nilipokuwa nazungumza. Lakini watafsiri asanteni, wakalimani asanteni sana, Bwana asifiwe. Tunalo kundi la pekee leo. Tunawaita watu wenye mahitaji maalum. Wengine hawana namna nzuri ya kusikia. Naomba wasimame wale ambao wapo katika huduma maalumu za wenye mahitaji maalumu. Tunataka kuwasalimuni kwa namna ya pekee. Asanteni kwa jiunga nasi. Tunajua ya kwamba kupitia katika lugha ya alama na ufasiri unaofanyika, Mungu atabariki mioyo yenu. Asanteni. Hebu pungeni, pungeni. Bwana asifiwe kwa ajili yenu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Unajua jana jioni katika nchi ya Uganda na Tanzania tulikuwa na ubatizo kwa ajili ya wale ambao walikuwa 20 na 20 na kitu katika sehemu moja, waliokuwa katika mikutano hii wenye mahitaji maalum walibatizwa, wanaume kwa wanawake, katika kila utamaduni, katika kila mazingira yawezekanayo, Mungu anafikia watu wake. Hebu tuombe. Hebu tuombe tunapoombea juu ya kujua wakati wa kuja kwa Kristo tuishije. Baba wa mbinguni, tunaishi katika kingo za umilele, jambo ambalo linaweza kutokea kwa moja ya aina mbili: ama tutaishi kumuona Yesu akija, au tunakufa kabla hajaja. Na jambo linalofuata tutakalolijua ni ujio wake. Maisha hayana uhakika, yako hapa leo, yametoweka kesho. Tutaishije sasa tukijua ya kwamba Kristo anakuja? Ninakuomba Ya kwamba kila mmoja wetu leo atakuwa na hiyo utambuzi wa ujio wa Yesu, na tutaishi maishani mwetu tukitarajia na kuangalia mbele juu ya furaha ya kuja kwake. Tunaomba haya katika jina la Kristo, amina. Katika sehemu ya kwanza ya karne ya 20, ulimwengu huu ulipata uzoefu wa vita kuu ya kwanza katika historia. Katika mwaka 1915, meli ya Kiingereza ambayo ilikuwa ikisafiri ilikuwa inaitwa Lusitania, ikitoka katika nchi ya Uingereza, na ubalozi wa Kijerumani ulikuwa umetoa onyo kwamba ilikuwa inakwenda kuipiga meli hii ya Lusitania. Hivi Waingereza walikuwa wameweka kizuizi kwa wale Wajerumani, na kwa namna ya pekee walikuwa wameweka kizuizi hicho. Kulikuwa na mtu mashuhuri aliyeitwa Lord Duveen. Lord Duveen alikuwa tajiri sana wa Kiingereza. Alikuwa na mtu aliyekuwa akimfanyia kazi katika mambo ya usanifu wa ufinyanzi, na alikuwa anataka aende akaangalie mambo maalumu ya ufinyanzi na usanii. Lakini alipopata onyo hili kutoka katika ubalozi wa Ujerumani ya kwamba huyu meli ya yule ambaye meli ambayo angekuwa safiri yule msaidizi wake, akamwambia huyu msaidizi, akamwambia nitaizima hii safari, nitafuta usafiri wako niliofanyia booking. Na huyu kijana akasema, nimekuwa nikijiandaa, maana nimesikia hilo onyo. Kila siku ninaingia kwenye sinki la kuogea na ninaweka maji ya barafu pale, na ninatua nakaa pale kwenye maji ya barafu kwa dakika 2 leo. Lakini leo nimekaa kwa saa 2 kwa sababu nilifikiri ya kwamba ikiwa meli itapigwa na bomu, ninaweza kukaa sawa katika maji ya baridi. Na hivyo akasema nimejiandaa. Na kama ilivyokuwa, watu 1198 waliuawa kwa sababu meli ilipigwa na bomu, lakini kijana huyu alikuwa mmoja walioponea, akatupwa katika maji. Na hivyo kwa sababu alikuwa amefanya mazoezi, aliweza kukaa saa 5 bila kufa katika maji ya theluji ya barafu, na hivyo hakufa. Kisa hiki kina umuhimu mkubwa sana wa Kristo leo, na hasa Waadventista wa Sabato wanaoishi katika nyakati za mwisho. Dalili za nyakati zinatupatia maonyo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya matukio yatakayojia dunia yetu. Tutaishije sasa? Tujiandae kwa namna gani kwa ajili ya tukio ambalo litaikumba dunia kwa namna ya mshangao wa kutisha? Katika Mathayo sura ya 24, Yesu anaeleza dalili za kuja kwake: njaa, matetemeko, mioto, mafuriko, vita, vurugu, tufani, ghasia kila mahali. Lakini Yesu anamalizia katika sura hile kwa kutoa maelekezo kwa watu wa wakati wa mwisho kwa namna ya kujiandaa kwa Yesu kuja kwake mara ya pili. Katika Mathayo 24 aya ya 33 tunasoma maneno haya. Mathayo 24 aya 33, nanyi kadhalika myaonapo hayo yote. Mambo yapi haya? Njaa, matetemeko, mafuriko, vita, Tetesi za vita, kuinuka kwa uhalifu na namna zake. Yesu anasema myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Sasa Yesu hasemi ya kwamba unapo mambo haya atakuja kwa miaka 5 au 10. Ninakuonya asubuhi ya leo dhidi ya yeyote asemaye na kuweka tarehe maalum ya kuja kwa Yesu. Wapo watu ambao leo wanasema Yesu anaweza akaja tarehe fulani au siku fulani. Biblia inasema uonapo haya ujue ya kwamba yupo karibu. Naam, tena milangoni. Kwa maneno mengine, Yesu alitoa ishara ambayo yanatoa mtasari wa jumla wa matukio, lakini sio wakati mahususi. Mathayo 24 inamalizikia kwa vielelezo viwili muhimu sana. Tunaingia katika aya 42 hadi 44. Hoja ya Kristo si kwamba tujue wakati mwafaka kabisa, yani ule wakati mahususi, lakini hasa hoja yake ni kwamba tujiandae, tuwe tayari wakati ajapo. Hivyo anatoa mutasari wa jumla ili tupate kujua tunaishi wakati wa mwisho. Hatuwezi kujua wakati halisi mahususi wa kuja kwake. Hivyo Yesu anasema katika Mathayo 24 aya 42 kuendelea, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Je, unaamini maneno ya Yesu? Je, unayaamini maneno ya Yesu? Je, unaamini maneno ya Yesu? Je, Yesu anasemaje? Anasema kesheni basi. Kwa nini? Kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Hivyo mtu asemapo Yesu atakuja mwaka 2025, mwaka 2026, mwaka 2027, je, unajua nini? Unajua maneno ya Yesu? Anasema kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi, mwaka upi ambao Yesu anakuja. Lakini aya 43, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Hivyo hoja Yesu anayoiweka hapa ni ya msingi na iliyonyooka kabisa. Ujio wa Kristo utakuwa katika wakati ambao hatutarajii, na hivyo ni muhimu kuwa katika hali ya kudumu ya kuwa tayari. Matukio ya mwisho yatakuja kwa kasi. Matukio ya mwisho yatakuja kwa haraka, kwa kasi, yatakuja kwa upesi kiasi ambacho hata walio wenye haki watashangaza. Mwito wa Kristo si kwamba tujue wakati mahususi, lakini tumjue yeye ambaye anashikilia muda wote mkononi mwake. Hoja na mwito wa Kristo si kwamba tutafute na kufanya hesabu ya muda halisi, lakini ni muhimu ni kwamba moyoni mwetu tuwe tumejikabidhi kikamilifu kwake. Hili linatuongoza katika swali la msingi, na swali hilo ni hili: tunawezaje kuishi? Tuishi kwa namna gani? Ni maelekezo gani ambayo Yesu anatupatia katika neno lake katika Mathayo sura 24? Unapojiandaa kwa ajili ya kuja kwake, anatupatia misemo mitatu. Anasema kesheni basi, muwe macho na muwe tayari. Hebu tujifunze kila moja ya haya. Kwa nini Yesu anasema kesheni basi? Katika Mathayo 24 fungu la 3. Hili linahusianaje na watu na maisha ya karne ya 21, watu wanapoishi katika majiji makubwa katika Afrika, miji kama Dar es Salaam, miji kama Bujumbura, miji kama Nairobi, miji katika Afrika, miji midogo ya Afrika, vijiji katika Afrika. Maneno ya Yesu Kristo yanasemaje? Maneno yaliyoandikwa miaka 2000 iliyopita, lakini yaliyoandikwa yenye maana kwa ajili yetu leo. Maneno yanayonena na mioyo yetu leo. Hebu angalie msemo huu wa kwanza. Hebu tugundue pamoja Asubuhi ya leo tunapofungua neno la Mungu, tutaishije basi? Mathayo 24 ukianzia aya ya 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sasa kinalovutia ni hili, ya kwamba ishara au dalili ya kwanza Yesu anayoitoa ni onyo la kwanza la namna gani ya kuwa tayari. Akasema, angalieni mtu asiwadanganye. Fungu la 4 na la 5 anasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na kisha anasema katika aya 24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hivyo onyo la kwanza ambalo Kristo analitoa ni hili, angalieni. Hivyo angalieni msidanganywe. Kwa ni jambo gani litakalo tutunza katika siku za mwisho za historia hii ya dunia tusiweze kudanganywa? Inamaanisha nini kuangalia? Inamaanisha kuwa macho. Katika muktadha wa ibara hii, Kristo ananena kwa waumini akisema juu ya uwezekano wa kudanganyika ni mkubwa. Kanisa lake katika siku za mwisho limepewa onyo adhimu kwamba udanganyifu wa shetani utakuwa una nguvu sana kiasi kwamba ukiwa haujajikita katika neno la Mungu, sisi pia tunaweza kudanganywa. Hivyo hitaji kubwa katika historia ya dunia hii ni kwamba wanaume na wanawake waliojitoa kikamilifu kwa Kristo, waliojazwa kikamilifu na Roho Mtakatifu, ambao mawazo yao yamejazwa kwa neno la Mungu, huu sio wakati wa kufanya la hali ya kutojali, ya kuridhika, ya Kilaodikia. Anasema uwe macho. Hebu weka mawazo yako na macho yako katika kutia nanga kwenye neno la Mungu. Je, neno la Mungu ni jambo unalojifunza kila siku? Je, akili yako imejazwa na neno la Mungu? Je, una muda wa kawaida kila siku ambapo unajimwaga katika neno la Mungu? Mtu mmoja anaweza akasema sitadanganywa kamwe. Unajua inanikumbusha nani? Inanikumbusha kuvuna. Unanikumbusha juu ya kuvuna au kutunda machungwa. Unajua katika jimbo la Florida kule Marekani kuna miti mingi ya michungwa, na hii michungwa ipo katika jua kali, na hivyo inabidi watume watu wakachume haya matunda ya machungwa. Mengine ni makubwa na yana juisi nyingi, yana sharubati nzuri. Mengine ni madogo, mengine ya kati kwa ukubwa. Na inabidi wapembue na kuchagua haya machungwa. Je, unajua wanachaguaje? Wanayachukua haya machungwa na kuyaweka katika mahali ambapo wameweka kiyoyozi, na hivyo haya machungwa yanaruka katika huu mkanda unaozungusha. Hebu fikiri kama wewe au mimi ningekuwa hili chungwa. Ni jambo zuri kuwa katika jumba hili lenye kiyoyozi kuliko kuwa katika ule mti ambao uko kwenye jua. Hivyo wamechukua machungwa makubwa, ya kati na madogo, na hivyo yanapokwenda katika mzunguko ule wa mkanda, yanafika mahali ambapo kuna shimo au tundu ambalo machungwa madogo yanaingia. Hivyo haya machungwa madogo yanaingia pale ndani ya lile shimo. Halafu mbele kidogo kuna kuwa na shimo ambalo lina upana wa kutosha kuchukua machungwa yenye ukubwa wa kati, lakini sio machungwa yenye ukubwa ule mkubwa zaidi. Hivyo kama mimi ningekuwa chungwa, ningefikiri, ningecheka nikasema, oh, vile vichungwa vidogo vitakwenda kuwa juisi tu.
Mimi ni chungwa kubwa, siwezi kuingia kule, sitaingia kule. Lakini wewe unajua nini? Hapo nyuma, hapo mbele kuna shimo lingine, na kuna yale machungwa hajui tu ya kwamba kutakuwa na shimo ambalo ni pana, ambalo litaweza kuwameza katika ukubwa wao. Sasa unajua, kama mawazo yetu hayajajazwa neno la Mungu, ukweli ni huu: mimi sina nguvu ya kutosha kusimama kwa nguvu zangu mwenyewe. Kuna zahama inayolijia dunia, inayojia sayari hii ni kubwa kiasi ambacho hakuna mwanamume au mwanamke awezaye kusimama bila uwezo wa Roho Mtakatifu kuweka neno la Mungu katika mawazo yetu, kuimarisha kwa ajili ya zahama hii. Ninasoma maneno haya kutoka katika Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu. Kama una nakala ya kitabu hiki, kila jioni ninakitoa kitabu hiki kwa mgeni wetu mmoja wapo, na ni kitabu kinazungumzia juu ya matukio ya siku za mwisho. Inasema hakuna hili neno hayupo, hakuna hata mmoja isipokuwa wale ambao neno lao, mawazo yao yamesimikwa, yameimarishwa kwa neno, ukweli wa neno la Mungu, Biblia, wataweza kusimama katika pambano la mwisho. Ni wale tu ambao wamekuwa wanafunzi makini wa maandiko, ambao wamepokea upendo wa ukweli, watajengwa, watalindwa dhidi ya udanganyifu mkubwa ambao unauteka ulimwengu. Yesu anasema uangalie, uwe macho. Uzoefu wetu wa kiroho unaimarishwa tunaposoma neno la Mungu. Tunaweza kushinda dhidi ya majaribu ya shetani tunapojaza akili zetu kwa neno la Mungu. Tunasogezwa karibu na Kristo tunapojaza neno lake katika mawazo yetu. Mtume Petro analiweka hivi katika Biblia. Unaweza ukafungua nami katika Petro wa pili. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 4. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 4. Neno la Mungu linaturidhisha, linatutunza, wa Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 4. Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 4. Tazama fungu lisemalo. Kama umefika pale, anasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno, kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Hebu tazama kile ambacho maandiko yanasema kwamba tumepewa ahadi. Aina gani ya ahadi? Anasema za thamani kubwa. Aina gani za thamani? Anasema kubwa tena za thamani sana. Aina gani za thamani? Ni kwamba zilizo kubwa mno za thamani. Tunavyohitaji ahadi za Mungu, tunapojaza akili zetu kwa ukweli wa Mungu, kitu gani kinatokea? Tunakuwa washirika wa uungu, wa tabia ya Mungu. Anasema tunaepuka, tunaokolewa na uharibifu uliomo duniani, na tunaposoma neno la Mungu, tunapolisikiliza neno la Mungu, wengine wanaposhiriki hili neno na pamoja nasi, mawazo yetu yanathibitishwa, yanaimarishwa kwa neno la Mungu. Mioyo yetu inatiwa nguvu kwa neno la Mungu. Mioyo yetu inatiwa nguvu kwa neno la Mungu, na tunajazwa kwa nguvu. Na wakati fulani, katika nyakati zilizo ngumu tena zinazo zenye changamoto kubwa maishani, neno la Mungu linatutia nguvu. Sisi sote katika maisha tunao wengine ambao tumekuwa tukiwatazama kama kielelezo. Mmoja wa marafiki zangu ni Robert Wong. Sasa hivi ana umri wa miaka 86. Nilikutana naye miaka mingi iliyopita. Nilikutana naye mara ya kwanza nilipotembelea China. Nimetembelea China mara nyingi. Kuna zaidi ya nusu ya milioni wa washiriki kule China. Robert Wong alipokuwa katika miaka ya 20 hivi, Umri wa miaka 20 alikuwa anaongoza mkutano wa vijana. Alikuwa kijana kiongozi wa vijana katika kanisa lake. Alipotoka katika mkutano wake wa vijana, alikamatwa na polisi kwa kile ambacho kiliitwa ni mbinu au shughuli za kutaka kufanya mapinduzi. Ni jambo gani ambalo liliitwa mapinduzi? Ni kufundisha wa vijana neno la Mungu. Alikuwa anafundisha vijana kukariri neno la Mungu. Alikuwa anapelekwa gerezani. Alikuwa hata hajui kwamba hukumu yake itakuwaje, wala hakujua itakuwa muda gani. Hakujua ya kwamba anakwenda kukaa jela miaka 12. Miaka 4 ya kwanza alikaa katika kichumba kidogo ambacho kilikuwa mita 2 kwa 4. Alikuwa mle ndani ya chumba kile na watu wengine watatu wafungwa wenzake. Miaka 4 iliyofuata aliwekwa katika kifungo cha ndani zaidi, na hii ikimaanisha alikuwa mwenyewe katika giza. Miaka 4 iliyofuata akawekwa katika eneo la utengwa. Akaniambia, Mchungaji Mark, nilipoenda gerezani mara ya kwanza, niliingia katika chumba changu, kulikuwa na watu watatu pale. Watu wote walikuwa wamenyolewa nywele zao, lakini mimi nilikuwa na nywele nyingi. Na mfungwa akaniambia, akaambia ni vyema hawakunyoa nywele zako, kwa sababu wakikunyoa nywele zako utakuwa hapa. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hutakuwa hapa kwa muda mrefu, kwa sababu nywele hazijanyolewa. Na hivyo miezi mitatu mpaka ilipofika Disemba, siku ya Christmas, wakamuita kutoka katika chumba chake. Na hivyo hawa rafiki zake wakamwambia, huenda watakuachia utoke. Hivyo wakaniweka katika kiti cha kinyozi na wakaondoa nywele zote. Na nilipotoka katika kiti kile cha kunyolewa, nikakumbuka tunajua kwamba Yesu hakuzaliwa Disemba 25, lakini nilipoinuka nikaangalia nywele zilizoanguka chini, nikasema, Yesu, sina kingine cha kukupatia, lakini nakupa nywele zangu, nakupa maisha. Miaka 4 katika chumba kile cha ufungwa. Kila siku walikuwa wanamtoa katika uwanja nyuma ya gereza. Anasema nikatamani Biblia, nitamani kupata nakala ya maandiko. Mara moja kwa mwezi aliweza kuandika maneno 20 ambayo alingeweza kutuma kwa mama yake. Na hivyo akaomba mama yake kwamba atumiwe kitu katika parcel au kifurushi ambacho kingetumwa kwake. Na kile kifurushi kilikuwa kikaguliwe. Aliweza kutumiwa labda kitu kidogo cha kula, na hivyo wangeweza kumtumia penseli au kijitabu kidogo cha kuandikia. Lakini kichwani alikuwa anasema, natamani nipate Biblia. Siku moja akawa katika hiki kibustani cha gereza. Na hivyo mfungwa namba 121, hivyo akafikiri 121, wimbo namba 121 katika kitabu cha nyimbo cha Kichina ni kwamba nipe Biblia. Hivyo akamwandikia mama yake. Hivyo akamwambia, mama, nitumie maua tafadhali, nitumie mayai, lakini naomba unitumie kitabu cha kuandikia na kidaftari na penseli, na halafu tafadhali hiki kidaftari kiwe na kurasa 121. Kidaftari chenye kurasa 121. Mama akasema lazima anatuma ujumbe kwangu. Hivyo mama akawa kiwaza, 121 ni nini? 121 ni nini? Hii 121 ni nini? Ni wimbo katika kitabu cha Kichina, nipe Biblia. Hivyo kwa namna hiyo anataka kibiblia.
Hivyo walikuwa wanaruhusu katika serikali kutumiwa sabuni, na hivyo huyo mfungwa angeweza kutumiwa hiyo sabuni na kukata kipande kipande. Na hivyo mama akapasua ule mche wa sabuni, halafu akaweka kibiblia mle ndani na akaifunika na kuifunika vizuri. Na akasema, na halafu akapata kijitabu, kwa sababu akahesabu kurasa 121, halafu akasema hivyo, akatuma ujumbe akasema, furahia kidaftari chenye kurasa 121. Akasema, mchungaji, niliyokuwa nayo sasa ni kile kibiblia cha Agano Jipya, na nilikipenda nikakificha kwa miaka 4 katika kona hii ya giza. Biblia ikanidumisha, ikanitia nguvu, nikasoma ahadi za Mungu. Nikasoma 28:20, tazama niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Waebrania 13:5-7, sitakuacha wala sitakutupa. Wafilipi sura ya 4 fungu la 19, Mungu wangu atakupatia kila hitaji. Wafilipi 4:13, ninaweza kuyafanya yote kwa sababu ya Yesu Kristo ananitia nguvu. Katika Warumi sura ya 8, hakuna kinachoweza kunitenga na upendo wa Kristo. Hakuna mateso yaweza kunitenga. Hivyo akasema, mchungaji Mark, kilichonitia nguvu ni ahadi za neno la Mungu. Kilichonitia nguvu ni ukweli wa neno la Mungu. Hivyo kama zahama ingeshuka katika dunia hii, kuna mtu ambaye anaweza kusema sihitaji kusubiri juu ya zahama ijayo, kwa sababu ninayo zahama tayari leo. Kwa kila zahama kuna ahadi katika neno la Mungu. Katika changamoto, kila tatizo, neno la Mungu litakutia nguvu katika maisha yako popote ulipo leo. Jaza akili yako kwa neno la Mungu. Kama umejifunza ukweli mpya katika mikutano hii, inuka na ufuate ukweli wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni linatoa uhai. Yesu katika kitabu cha Mathayo 24 anatoa kauli tatu. Tuweze kuishije sasa? Tutaishi kibiblia, tutaishi kwa uaminifu katika maandiko. Hatutafuata makristo wa uongo na manabii wa uongo. Tutadumu katika neno la Mungu. Hatutaongoza viongozi wa uongo ambao wanatuondoa katika neno la Mungu. Hatutasikiliza sauti zinazotuondoa katika neno la Mungu. Tutaishije sasa? Tutaishi kibiblia kwa neno la Mungu likijaza mioyo yetu, neno la Mungu likijaza mawazo na akili zetu. Na halafu Yesu anaendelea katika hiki sehemu cha maelezo yake. Mathayo 24, tuishije? Tunaweza tusijue saa ya ujio wa Yesu Kristo, lakini hili tunajua ya kwamba hakika atakuja. Mathayo 24 tunasoma katika aya 42. Aya 42 ya sura ya 24 ya Mathayo, tunayo maelekezo ya pili kutoka kwa Yesu. Ninapoangalia aya ya 42, Yesu analiweka hivi: kesheni basi, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini mfahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari. Je, Yesu anatoa maelekezo yoyote mahususi juu ya kile kilichomaanisha katika kufunga au kukesha na kuwa tayari? Analisema hivi, analijibu vizuri katika Luka sura 21. Luka sura 21, kuwa macho. Kukesha ni kuwa macho. Kukesha sio kuundwa au kutengenezwa katika muundo wa kidunia. Luka 21 fungu la 24 hadi 26. Luka 21 aya ya 24 hadi ya 26. Hapa tunasoma juu ya maana ya kukesha. Anasema Mwangalifu, mioyo yenu isije ikadumbukia katika kuharibiwa. Jiangalieni, ni aya ya 34, kumradhi. Mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa sababu ulimwengu unaweza kukutengeneza kuwa katika mwonekano wake. Anasema msikamatwe na mambo ya kidunia, masumbufu ya maisha haya. Anasema wala msiingie katika kulewa, na hii ni mambo yapelekanayo na kulewa kiroho. Hii mambo ambayo yanagusa akili yako na kuathiri kwa namna ambayo huwezi kufikiria mambo ya milele. Anasema na mambo ya dunia hii au mambo na siku ile ikawajia bila kutarajia. Anasema kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Ukiruhusu akili yako kujazwa na mambo mengine ambayo sio neno la Mungu, anasa za kidunia na furaha za kidunia na msisimko wa kidunia na ulevi wa mambo ya ulevi wa kiroho katika dunia, ukiruhusu akili yako isheheni mambo hayo, utakuwa umeingia kwenye mtego. Kuna neno gani lingine kwa mtego? Hivyo yeye mwovu anauweka mitego. Hivyo wakati fulani unapotaka kukamata mnyama huwa unaweka na kutega mtego. Wakati fulani kwa kweli, kama kweli unataka kukamata zaidi ya mmoja, unaweza kuweka mitego mingi, mitego mingi. Na hivyo neno lingine kwa ajili ya mitego ni, au lugha rahisi, yeye mwovu anaweka mitego dhidi yako. Anaweza kuweka mitego mingi, au kiruka mmoja anaweka mwingine, ili mtego uwe na kazi, ufanye kazi vizuri, lazima uwekwe mahali ambapo hauonekani kuwa wazi. Na wengine watakuwa wamenaswa kwa fedha na pesa, watashikiliwa sana na pesa kiasi ambacho watakuwa na muda mdogo mno wa kujifunza neno la Mungu. Wengine watakamatwa na burudani za kidunia, watashikiliwa na burudani za kidunia. Wengine watashikiliwa na anasa, wengine watashikwa na muziki wa kidunia, wengine watashikwa na lishe za kidunia, wengine ni viwango vya kidunia, wengine vileo, wengine katika hali ya uchawi na ushirikina, wengine ni wachawi watakao wanasa. Yesu anasema vyema, usimruhusu mwovu akukamate kwa mtego wake. Hebu angalia Yohana wa kwanza sura ya pili. Yohana wa kwanza sura ya pili. Yohana wa kwanza sura ya pili. Tuishije? Tuishi kibiblia. Tuishi katika hali ya utambuzi wa ujio wa Kristo katika kila siku ya maisha yetu. Tusikamatwe na mitego ya mwovu. Yohana wa kwanza sura ya pili fungu la 15 hadi 17. Yohana wa kwanza sura ya pili fungu la 15 na kuendelea. Biblia inaisema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Dunia na ulimwengu unapita. Anasa za dunia hii ambazo mara nyingi tunapenda kuzikimbilia, pesa ambayo tunaitamani nyakati fulani, hizo anasa zitatereza kutoka katika viganja vyetu kama jinsi mchanga mwembamba unaoteleza katika mikono. Unajua, kama vile kama ambavyo unaweza kuchukua siagi na kuipiga katika ukuta na ikatawanyika yote. Haya tunayoyaona katika dunia ni ya muda mfupi, ni ya kitambo. Jaza, Yesu anasema jaza akili yako na moyo wako kwa neno lake. Anasa za dunia hii zitakuua. Muda si mrefu uliopita nilisoma juu ya utafiti ambao ulifanyika kwa nyani.
Na katika chuo kikuu maarufu sana kule Marekani, walikuwa wakifanya utafiti juu ya anasa, dhana ya anasa. Na hiki ndicho walichofanya. Wakamchukua nyani, wakamweka katika kizimba, na wakaweka katika kile kizimba kengele. Na huyu nyani angeweza kugonga ile kengele. Na unajua nyani hakufurahia kugonga kengele. Na hivyo wakaweka ndizi katika zilizoiva katika hiki kizimba. Hivyo wakafikiri tutafanya hivi. Hivi wakaweka kwa namna ambayo kwamba nyani atakapobonyeza kitufe kwa ajili ya kengele kulia, tutaweka waya katika ubongo wa nyani. Wataweka waya ambao unaunganika na sehemu ya ubongo ambayo inasisimua na kumfanya nyani yule ashangilie, ajisikie vizuri. Na hivyo nyani yule anacheza, anaruka anapoona hivyo. Hivyo wakamfundisha nyani kubonyeza kitufe, na halafu ule waya ungemstua katika akili na kumfanya afurahi. Hebu tuone, wakasema kama hii furaha hii anasa anayoipata katika inafurahisha kuliko chakula. Halafu wakaweka chakula na wakamweka mke wake pale, wala haendi kwa watoto, anachotaka ni anasa, anasa, anasa. Na unajua kilichotokea? Huyu nyani akawa anabonyeza kile kitufe sana mpaka akafa kwa anasa. Wewe sio nyani, wewe mimi sio nyani. Sisi ni binadamu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na anasa za dunia hii zitatuongoza katika kifo cha kiroho. Yesu anasema Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12 fungu la pili, Warumi 12 fungu la pili. Tuishije sasa? Mawazo yetu yakiwa yamejazwa kwa neno la Mungu, tutaishi sio kwa ajili ya anasa za kidunia, lakini kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu. Na hiyo anasa yoyote anayotutaka tuiache, atatupatia furaha kubwa, atatupa shangwe, atakupa furaha ya ajabu. Warumi 12 fungu la pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, na mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Watu wa Mungu daima wamekabiliana na hatari ya kupoteza mtazamo wao. Daima wamekabiliana na tatizo la hatari ya kushusha viwango vya utiifu wao. Daima wamekabiliana na hatari ya ukuaji wa majaribu, lakini hata hivyo Yesu Kristo ananena na mioyo yetu, ananena na moyo wako na wangu. Je, umekuwa na shughuli nyingi na mambo ya dunia kiasi ambacho unakosa muda wa kujifunza neno lake? Je, umekuwa na shughuli nyingi kiasi ambacho huwezi kukesha na kuomba? Je, umefikiri ya kwamba Yesu Kristo, umefikiri kwamba neno kanisa limekuwa likihubiri juu ya Yesu Kristo kuja kwake na nikana kwamba haonekani kama atakuja wakati wako? Je, mambo ya dunia sasa yameshajaza moyo kiasi ambacho mambo ya umilele hayapati nafasi? Hebu uwe mwangalifu, ukeshe na kuomba. Kisha Yesu anatuambia onyo lingine, nalo linapatikana katika Mathayo 24, Mathayo sura 24. Angalia katika fungu la 48, Mathayo 24:48. Lakini mtumwa yule mbaya akisema, Bwana anakawia. Nani anayesema kwamba Bwana anakawia bila kujali ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo? Mathayo 24 aya 48. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake, ikimaanisha kuwatendea isivyofaa watu wengine, na kula na kunywa pamoja na walevi, ikimaanisha kuendeleza anasa za kidunia. Bwana wake mtumwa yule atakuja siku asiyodhani, siku Siku na saa siyoijua. Mapema Yesu aliwahi kusema uwe tayari. Kwa maneno mengine, onyo la Yesu Kristo ni hili: ishi katika utarajio wa ujio wake. Ishi kana kwamba Yesu Kristo anakuja leo. Usipoteze kamwe matazamio ya wakati wa kuja kwa Kristo. Kamwe usipoteze furaha na shangwe ya kumuona Kristo akija. Kamwe usiruhusu mambo ya milele yatolewe na mambo yanayopita. Siku moja, rafiki, mchungaji HMS Richards alikuwa kiongozi wa Sauti ya Unabii, alikuwa akihubiri juu ya dalili za kuja kwa Kristo mara ya pili. Na mzee mmoja akasimama katika kusanyiko. Huyu mtu nadhani alikuwa na umri wa miaka 75. Akasema, Mchungaji Richards, Kristo hatakuja miaka 100 ijayo. Na mchungaji Richards akamtazama akamwambia, baba, kwa kuangalia kwa umri wako inaweza isiwe miaka 100 kwako. Weka mkono moyoni mwako na unasikia mapigo ya moyo. Pap, pap, pap. Haitakuwa miaka 100 kwako pia, kwa sababu unaweza kutoka hapa leo na kupata shinikizo au shambulio la moyo. Unajua maisha ni laini sana, yanateleza kabisa. Maisha yanapita upesi. Unazaliwa, unaishi, unakufa. Maisha yanapita kasi kwa kasi sana. Na Yesu anakuambia kwa wewe na mimi, siku kwa siku njoo kwangu. Siku kwa siku toka katika kelele. Siku kwa siku hebu toka katika mitaa iliyosheheni ghasia zote. Kila siku njoo ninene nawe kwa neno langu. Siku kwa siku uje na uniruhusu nitende kitu, nifanye huduma kwa moyo wako. Hebu nikutie moyo. Siku kwa siku anguka katika magoti yako na unisikilize nikinena kwa moyo wako. Siku kwa siku ishi, ishi katika kutambua ujio wangu. Je, yupo mtu leo ambaye maisha yako ya ibada yamefifia? Uliwahi kujua nguvu ya neno katika ya Yesu Kristo katika neno lake, lakini ni kama vile imepotea sasa. Bado unaweza ukawa unakuja kanisani, unaweza kuwa unakuja katika mikutano na ya ibada, lakini kuna jambo limepungua katika moyo na unalijua, na huwezi ukaondoka hapa leo bila kufanya hatua ya kujisalimisha kikamilifu kwa Kristo. Yupo mtu leo ambaye inawezekana umetanga mbali na Kristo na unahisi anavyokuita. Je, yupo mtu hapa leo ambayo leo ni siku yako, saa yako ya kuamua na kufanya uamuzi, ni muda, ni fursa yako, na unasema nakuja kwako, nataka kuwa sehemu ya watu wanaosubiri kuja kwa Kristo mara ya pili. Ninataka kubatizwa. Inawezekana kuna mtu hapa leo ambaye inawezekana ulibatizwa lakini umetanga mbali, na Yesu Kristo anakuita. Tunaposimama kuomba, je, unaweza ukasimama pamoja nami? Unaweza kuwa hapa katika hema, unaweza kuwa mahali fulani karibu hapa, simama. Inawezekana unaangalia, na nina wito maalum kwako. Kama uko kwenye hema katika maeneo ambayo unaweza kuona kiambaza, tembea, njoo mbele. Ninataka kufanya wito maalum kabisa kwa ajili ya Waadventista wa Kristo ambao wanajua kwamba hawako tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo. Lakini Yesu ananena na moyo wako leo. Unataka kufanya kujitoa kwako upya. Pengine umepoteza maisha ya ibada maishani mwako, hivyo unahitaji kuja. Nataka kufanya wito kwa ajili ya mtu ambaye aliwahi kutembea na watu wa Mungu. Jina lako linaweza kuwa katika ushirika wa kanisa au likawa lilishafutwa, lakini unataka kujitoa upya leo. Nataka kufanya wito kwa ajili ya mtu huyo ambaye anataka kubatizwa.
Sabato ijayo tutakuwa na ubatizo wa pekee. Kama unataka kuwa sehemu ya huo, ninakutaka uje. Makundi matatu. Yupo ambaye huhitaji kubatizwa, lakini unahitaji tu kutoa moyo wako tena kwa Yesu. Maisha yako ya kiibada yamefifia. Tembea, njoo, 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 njoo mbele. Hebu tafadhali, unapofanya wito huu kwa Kiswahili. Kama unasikia wito huu, tembea, njoo, njoo mbele. Njoo. Popote ulipo sasa hivi. Kama unajua ya kwamba unapaswa kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo, kitu fulani, tembea tu, njoo.
Wito ni kwako.
Some are coming here, just come.
Unajihisi kwamba umerudi nyuma. Mara nyingi hauna nafasi ya kusoma neno la Mungu. Ni kama ulimwacha Mungu kwa sababu ya mambo mengi ya maisha haya. Na sasa unahitaji kurudi kwake, unahitaji kujitoa kikamilifu. Naomba uje hapa mbele nikufanyie maombi ya pekee. Ujitoe tena kwake Mwenyezi Mungu akupe nguvu ya kufanya maridhiano naye. Wito wa pili, kuna uwezekano ulirudi nyuma, ukaacha imani, ungependa tena kurudi kwake Mwenyezi Mungu, uweze kufanyiwa ubatizo tena, urudi kwa imani hii. Nafasi ndiyo hii tena kwako. Naomba usogee hapa mbele ili nikufanyie maombi ya pekee. Na inawezekana ndiyo mara yako ya kwanza kabisa kufanya uamuzi wa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Translate for me.
Naomba pia nawe uje hapa mbele.
What does it mean to come?
Je, inamaanisha nini unapoitwa kuja mbele?
Let's suppose you know in your heart
Inawezekana ndani ya moyo wako unafahamu
that your devotional life has slipped.
kwamba uhusiano wako na Mungu
You no longer study the Bible as you once did.
umepungua kiasi ambacho haukuwa mapema.
You no longer pray as you once did. You no longer pray as you once did.
Umefika wakati ambapo hata maisha yako ya maombi yamepungua.
But you come forward today
Lakini leo unaweza ukaja hapa mbele
saying, I want new life in Christ.
ukiomba Mungu akuwezeshe uwe na maisha na uhusiano mpya naye.
His Spirit will touch your heart.
Roho wa Mungu ataguza moyo wako.
His Spirit will strengthen you.
Roho wa Mungu atakuongeza nguvu.
This is your moment.
Huu ni wakati wako.
This is your day to recommit.
Hii ndiyo siku yako kujitoa tena wakfu kwake.
Suppose you were thinking about baptism.
Labda unafikiria juu ya ubatizo
Christ is speaking to you today.
na Yesu anakuongelesha moyoni mwako.
We have no assurance for tomorrow.
Huwezi kuwa na uhakika juu ya kesho.
This is our day.
Hii ndiyo siku yetu.
We come today.
Leo tumekuja.
Maybe you once walked with God's people,
Labda kuna wakati ulikuwa unatembea na watu wa Mungu pamoja, lakini leo
but today you say, Lord, I have to come back.
ndani ya moyo wako unahisi sauti ikikuita, nataka kurudi.
Jesus is calling you.
Yesu huyu anakuita, anakuita sasa.
He is calling you now. The Bible never says tomorrow is the day of salvation.
Biblia haisemi kwamba kesho itakuwa bora kuliko leo.
It says today is the day of salvation.
Inasema leo hii ndiyo siku ya wokovu.
Don't worry about your weakness.
Usiwe na mashaka juu ya unyonge wako.
Christ will give you strength.
Yesu mwenyewe atakuwezesha.
There in Uganda, you come today to the stream.
Kule uliko nchini Uganda, njoo kwa Yesu leo hii.
There in Tanzania,
Kule uliko nchini Tanzania, njooni kwake Yesu leo.
you come today. In West Kenya, East Kenya,
Mahali popote uliko, magharibi mwa Kenya, mashariki mwa Kenya, njoo leo kwa Yesu.
you come today. In Burundi, you come.
Uliko huku Burundi, njoo kwa Yesu.
There in Sudan, you come.
Pale kule Sudan ya Kusini, popote pale uliko leo,
Wherever you are today, Christ speaks to you.
Yesu anaongea na moyo wako.
That tugging you feel in your heart
Ile sauti nyororo unayoisikia mawazoni mwako ni Roho wa Mungu anayekuongelesha kwa upole, ili uweze kuwa na uhusiano wa pekee mpya na Yesu.
is the Holy Spirit calling you to a new experience with Christ. Many are coming here.
Naomba utengeneze nafasi huku
There in the tent.
mahali uliko mle ndani ya hema.
Either come to the screen, or if you can get in here, you can come.
Labda umesikia wito huu
In the tent, God's calling somebody.
ndani ya hema, Yesu anakuita.
God's speaking to you in the tent.
Yesu anakuongelesha yule uliye ndani ya hema.
You come just now.
Naomba uje sasa.
We're going to pray here.
Tunaenda kuwafanya maombi ya pekee.
You can move this way because many more are coming.
Naomba msongelee ili mpate nafasi kwa wengine ambao wanaendelea kuja.
Those of you who have not come,
Ninyi wale ambao hamjaja,
pray just now.
naomba ujiombee popote uliko, ili Roho wa Mungu aweze kushuka.
Pray that the Holy Spirit will come down. If you're with somebody that you know should come, pray for them.
Kama unakaa karibu na mmoja ambaye unaona na sita sita, naomba umwombee aje.
Soon we're going to pray.
Karibuni sasa, tunakaribia kuomba.
Is there somebody else that wants to come?
Je, kuna mwingine yeyote ambaye angependa kuja?
You sense Jesus is calling you.
Unahisi moyoni mwako Yesu anakuita.
Some are coming here. You just come.
Wengine mnaendelea kuja kutoka upande huu, karibuni.
Some are coming from the tent. Let them come.
Wengine naona wakitokeza kutoka upande wa hema.
God will bless you, those of you coming from the tent.
Bwana atawabariki ninyi ambao mmeamua kuja.
Amen. Amen. Many are coming from the tent now.
Asante sana. Bwana awabariki sana.
You just come. We'll pray over you.
Njooni ili tufanye maombi pamoja.
If God is calling you, you come.
Mungu Mwenyezi ndiye anayekuita. Sikia sauti yake. Naomba uje.
Oh, there's a whole line of people coming from the tent.
Asante. Naona wengine wakiendelea kutokeza kutoka eneo la hema.
If you're in the audience, you just pray.
Hata huku kwenye ambao mko kanisani, naomba waombee wengine wanaoendelea kufanya maamuzi ndani ya mawazo yao.
It's at these moments that God touches hearts.
Bwana Mwenyezi Mungu aweze kugusa mioyo yao.
It's hard to have room for everybody. So many are coming.
Bado kuna nafasi kwa kila mmoja ambaye anataka kufanya maamuzi. Kuna nafasi, naomba uje.
All over Africa, God is moving.
Popote pale katika bara la Afrika, Roho wa Mungu anaendelea kuongea na mioyo ya watu na kuwashawishi kufanya maamuzi.
What does it mean when we come forward?
Je, inamaanisha nini unapoitikia wito kama huu?
It does not mean there'll be no more trials.
Haimaanishi kwamba hutapitia majaribu maishani.
It does not mean there'll be no more difficulties.
Haimaanishi kwamba hautapitia changamoto maishani.
What it does mean
Kinachomaanisha
is that we are making a choice.
ni kwamba tunafanya maamuzi.
A choice to be Christ's man.
Uamuzi wa kumfuata Yesu.
Choice to be Christ's woman.
Maamuzi ya kumfuata Yesu kama mwanamke, kama mwanamume.
We are giving Jesus permission
Tunampatia Yesu ruhusa ya pekee
to give us strength and courage and hope.
ili kutupatia nguvu na kututia moyo na tumaini.
Let's pray together.
Naomba sasa tuweze kuomba kwa pamoja.
Those of you watching online,
Wale ambao mnatazama kwa njia zozote za runinga,
watching on Hope Channel,
wanaotupokea kwa njia ya mtandao wa Hope Channel, wale ambao wanatusikiza kwa njia ya redio,
listening on the radio, bow your heads with us.
naomba mnamishe vichwa vyetu kwa njia ya maombi.
Father in heaven, the miracle-working power of Christ has come down on this meeting today. We've sensed your Holy Spirit. You've been among us. You've been with us. You've seen these hundreds of men and women that have come forward at the call of Christ. You've worked in their lives and on their hearts. Father, you know each one's name. You know their background. And Lord, Hold them in your arms. Whisper encouragement in their ears. Help them to know that even if they feel weak, you are strong. Many have come to be baptized or rebaptized. Father, I pray for them especially, that as we have that great baptism next week, that they would walk through those waters, cleansed from sin, totally Christ's. Lord, sustain them, strengthen them, encourage them. Help us to know that there is hope. Hope for today with Christ living in our hearts. Hope for tomorrow with Christ guiding us in the future. And hope forever with the eternal life that Christ gives us. So tonight, wherever we are, this day, this morning, wherever we are, we give our lives to you. In Jesus' name, amen.
Amen.
I want to talk to those of you that have come forward. You may be seated there. I just want to say a word to you.
Naomba wengine wote ambao hakuja mbele muweze kuketi mahali popote mlipo.
And you can translate it. Jesus says this.
Yesu anasema hili kwako.
He says, "Come unto me,
Anasema njooni kwangu ninyi nyote ambao mmelemewa na mizigo mizito,
all you who are burdened and heavy laden, and heavy laden."
na ambao mmelemewa na mizigo mizito,
Jesus says, "I'll give you rest."
Yesu angependa kukupatia pumziko.
Jesus says, if we confess our sins,
Yesu anasema ikiwa sisi wenyewe tutatubu dhambi zetu, atatusamehe.
he's going to forgive them. You've come today.
Umekuja leo,
Lay your sins here.
naomba uweze kumletea shida zako na dhambi zako.
Just mentally say, I've laid my sins here.
Jamani, mletee dhambi zako Yesu.
Mentally say, I've left my burdens here.
Bwana Yesu, nimekuja jinsi nilivyo na dhambi zangu.
And in your heart, say, Jesus,
Na katika moyo wako semeni, Yesu, mimi ni wako.
I am yours. Can we say that together, those that have come forward?
Naomba tuseme pamoja tukimfuata kwa lugha ya Kiingereza, Yesu.
Jesus, I am yours. Let's say it together one more time. Jesus, I am yours. All together. Amen and amen.